Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi. Na kuletea mada inayosema wanaume wapumbavu na wanawake wabwetekaji huwaga hivi. Kesi hii imeletwa na mtu na watu, sio mtu, na watu zaidi ya wanne hapa, lakini nitakusomea mbili ambazo nimeziandika, ambazo na nyingine mbili ziko kichwani. Sikiliza message hii. Tumsifu Yesu Kristo. Dokta, huu ni mwaka wa 10 katika ndoa yangu. Mimi ni mama wa watoto watatu. Mume wangu alikuwa akienda kazini asubuhi, lazima tufanye mapenzi, na akiwa kazini haachi kunitumia meseji tamtamu, na usiku tena anaweza kunitia hata mara tatu. Lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, akawa anaishia kimoja tu, kurudia hawezi. Hali hiyo ilifanya nitoke nje ya ndoa, na huko niliona mwanaume ananihangaikia hadi anahakikisha nafika kileleni. Nikiwa mchepukoni, nikawa naanza kuhisi kwamba mimi pamoja na uzuri wangu wa kimaumbile sijui mapenzi ya kitandani. Ndipo hapo nikaanza kufuatilia video zako online. Dokta, nilishukuru sana kwa maana clip zako za hapo YouTube na zile ambazo ulinitumia ziliniongezea ufundi, nikajikuta kwamba nimeanza kufika kileleni kwa urahisi. Nimejifunza mengi sana, jinsi ulivyoelezea jinsi ya kumshika mwanaume maeneo 14 na mbwembwe na madoido ya kumfanyia mwanaume. Kwa mara ya kwanza mume wangu alinikojoza haswa ile ya kufinyia dudu la mwanaume akiwa ndani, ileta utamu sana, kwani mume wangu alifurahi sana, na nikaona kwamba kweli nimefanya kitu ambacho nilipaswa nianze zamani. Naunganisha na message ya pili ambayo ni ngumu kidogo, na ambayo of course nitaielezea kwa nini nimeileta hapa. Dokta, niko ndani ya ndoa miaka 11. Naona mume wangu kanichoka. Jana karudi saa 7 za usiku. Alirudi asubuhi kavua nguo, kuna ufunguo kaweka kitandani, na funguo hizo sio za hapa kwetu. Mimi nikamuuliza hizi funguo za nani? Akajibu eti huyo mtoto wetu wa miaka 8 ndo alikuwa anazunguka zunguka nazo akamnyang'anya. Mimi nikamuuliza mtoto, mtoto akasema hazijui kabisa hizo funguo na hajawahi kuzishika hata mara moja. Dokta, ilipasa kwa hasira nikalala chumba kingine na yeye akalala peke yake. Funguo zenyewe ni hizo hapo kwenye picha, kanitumia picha yake kwenye WhatsApp. Siku hizi hataki kufanya mapenzi na mimi, yaani akifanya mara moja hataki kurudia, na inaweza kupita wiki hatujafanya. Nikamuuliza swali, je, alishawahi kukuomba kutembea na wewe kinyume na maumbile? Jibu lake ni hili. Dokta, kwa kuniambia kwa mdomo hajawahi, ila alianza tabia akiingiza dudu lake tunapokuwa kwenye mkao ule wa chuma mboga, anajifanya kama vile haoni pa kuingiza, analengesha kwenye sehemu ya haja kubwa. Huwa anaruka na kumuuliza, hivi unataka kufanya nini? Anaomba tu samahani, au anasema nilikosea. Yaani dokta ni mwanaume, yaani mwanaume sasa kanichoka, hana hamu na mimi na sababu sijui. Majuzi nilipelekwa hospitali na kulazwa, akapewa taarifa, matokeo yake alirudi asubuhi. Nashindwa kuelewa nifanyeje. Dada mwingine kutokea Iringa analalamikia huu ni mchepuko, analalamikia mchepuko. Ana mume lakini wamekorofishana, wanaishi mbalimbali, hawajaachana kwa talaka. Ana mume lakini ana mchepuko. Mchepuko huu ni wa muda mrefu toka mwaka jana. Nafahamu tukisha kuchati naye huko nyuma, anatembea na kibosile mmoja ambaye ni mhasibu. Ni mchepuko, lakini analalamika huyu dada, kwa nini anaishia goli moja alafu goli la pili inachukua muda mrefu sana kupatikana. Huyu dada kaagizia dawa ambayo of course niwaambia amesikia kwamba na kaagizia dawa, nimemtumia huyo dada hiyo dawa ya kumsaidia huyu mwanaume asiwe anachukua muda mrefu sana kurudia tendo la ndoa. Huyu mwingine yuko ndani ya ndoa anasema, daktari, inakuwaje mume wangu ili achelewe asiwahi kumaliza lazima atumie kondom? Hii inaniboa sana. Unaweza kuona hichi kilio mwanaume hajaambiwa. Mwanaume yule wa kwanza, yule dada wa kwanza ambaye Mwanaume akimaliza goli la kwanza kurudia la pili inaleta shida sana. Huyu wa pili naye ambaye anawahi kumaliza, ili asiwahi kumaliza anatumia kondomu, hajaambiwa. Unaona jinsi gani kuna wanaume wapumbavu ambao hawawahangaikii wake zao. Mwanaume anayewahi kumaliza anakuwa hajamaliza hamu yake. Na ukikutana mwanamke ambaye amebweteka, hajui mbinu za kusaidia wewe uweze kurudia mara ya pili, ya tatu, ya nne. Unapoishia goli moja na kuangalia tu, unakuona hivyo, basi bwana, tutafanya kesho. Unakuwa hujamaliza hamu yako. Na kama hujamaliza hamu yako, maana yake itakusumbua hiyo hamu. Ukikutana mwanamke anayekuchekea chekea utamtia. Ukishamtia yule mwanamke, kumbe huko nyuma alikuwa anafanya kinyume na maumbile, atakufundisha na yeye kinyume na maumbile. Unarudi kwa mke wako, huna hamu naye, kwa sababu ukishaanza kufanya kinyume na maumbile, sehemu ile haja kubwa ina mbano mkubwa sana. Mwanaume anapenda apate mbano mkubwa. Kwa hiyo ninaposema mwanamke anayebweteka ni kwamba kuna wanawake wengi hawajui jinsi ya kufinya uume unapomwingilia kwenye sehemu ile yake ya mbele ya uke. Hajui jinsi ya kufinya ili kumtengenezea mwanaume msuguano wa kutosha, na kwa sababu hajui, mwanaume hapati msuguano wa kutosha. Uliza mwanaume yoyote yule, asilimia kubwa zaidi ya 90% ya wanaume wamepitia mchezo wa kujichua. Anajichua yeye mwenyewe kwa mkono wake mpaka anafika kileleni kabla hajaoa. Sasa anajitengenezea msuguano anaohitaji yeye mwenyewe, anapizi mpaka anapiga kelele. Wewe mwanaume uliye naye hapigi kelele, hakuna miguno wala nini, umebweteka, unaona ni sawa tu. Sasa hii ni ndoa za huyu wa kwanza huyu mwaka 10, mwingine yuko miaka 11. Ni ndoa ambazo zimepita muda mrefu. Kwa uhusiano wa muda mrefu, huyu mtu atakuchoka. Yaani anatamani ufe aoe mwanamke mwingine. Sasa hii ni kesi ambazo zipo. Kwa sasa wanawake wamebweteka, na video zaidi ya 2000 na kitembelea kwenye peji yangu ya Instagram kuna shuhuda nyingi za wanawake ambao wamebadilisha ndoa zao kutokana na kujifunza mambo mapya. Sasa huyu dada anasema kwamba alikuwa hajui mapenzi, lakini alikuwa hajashughulikia mpaka ameenda mchepukoni, amekutana mwanaume mwenye ufundi, akajua kwamba ufundi ni wa muhimu ili ukojolezwe, ili ukojoleshwe. Kwamba ufundi ni wa muhimu, na yeye akaanza kujifunza jinsi ya kufinya uume kwa kutumia uke. Kwa hiyo mwanamke amebweteka, mwanaume mpumbavu anaona kwamba tatizo la kuwahi kumaliza ni sawa tu. Wanaume wengi wanaamini kwamba wanasema kile cha kwanza lazima uwahi. Wanasema wanakubaliana hicho cha kwanza lazima uwahi. Sio kweli. Kuna mbinu za kuchelewesha. Nilikuwa naongea na kaka mmoja kutoka Zanzibar. Anajua mbinu za kujichelewesha. No. Anajua mbinu za kujichelewesha. Sasa mwanamke aliyekutana naye, ile mbinu anayoitumia anaona kama vile inamboa. Unaweza kuona. Kwa hiyo ananipigia mimi huyu kaka kutoka Zanzibar, ananiuliza, daktari, nifanyeje? Anasema nikifanya hivi ili kujichelewesha, mwenzangu anaboleka, nifanyeje? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hayako sawa, lakini unayakalia kimya. Unayaona kwamba mwanamke huyu anahitaji magoli matatu, lakini unaishia goli moja, unajiona uko sawa. Una maumbile membamba, unajiona ni kawaida tu, unaona iko sawa. Nakwambia inatisha. Hali ya uchepukaji imekuwa kubwa mno miongoni mwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo jishughulishe, msibweteke. Hakikisha mhangaikie mpenzi uliye naye apate raha ya kiwango cha juu mpaka anapiga makelele, mpaka anakusifia. Sasa wewe hata kusifiwa hujawahi kusifiwa, kulaumiwa hujawahi kulaumiwa, kusifiwa hujawahi kusifiwa, lakini unajiona uko sawa. Hauko sawa. Tafadhali sana, naomba mjirekebishe. Naomba mjirekebishe. Kwa sababu gani? Kuchepuka sio solution. Kuchepuka sio solution. Napenda kuambia sio solution. Sio solution. Sasa katika ulimwengu huu ambapo watu wanarushiana picha mtandaoni za kinyume na maumbile, wanaume wengi wanajaribisha kinyume na maumbile. Hizo kesi nimekutana nazo nyingi. Siwezi nikakusomea zote hapa. Lakini nakupa tu tahadhari kwamba ukibweteka itakula kwako. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Ni Dr. Paul (NELSON )MWAIPOPO kutokea Mwanza. Namba zangu za simu naziandika hapo chini. Kama unataka kuagizia video na video zaidi ya 37 za kutumia wewe kwa njia ya email, Gmail, iCloud, Yahoo hazichukui. Hazina mtambo wa kuendesha video. Unalipa shilingi 10,000 na kutumia video 37 na jarida jinsi ya kufanya mapenzi sawa sawa na maelekezo sahihi yanakuwa ndani ya video. Nakuwa naongea video inatembea pale, alafu nakuwa naongea na kupa maelekezo kwa nini hilo linafanyika na kwa nini hili ni la muhimu lifanyike kwa mwanaume au kwa mwanamke. Hizo video ziko Wanawake wanaza kwao, wanaume wanaza kwao. Angalia tangazo langu ambalo naliweka hapo chini. Mungu akubariki na kutakia maisha mema katika mahusiano ya mapenzi. Kama unaangalia video mara ya pili, jisajili uweze kuwa nitakapoweka video nyingine tena upate taarifa haraka sana. Bye bye.